Hii ni Mtoro TV.
الله الذي عجزت العقول وتاهت الألباب عن إدراك أوصاف جلاله الذي اصطفى من خلقه رجالا صدقوا الله فظفروا بجزيل نواله وسقاهم من شراب محبته وأرواهم من عذب سلساله وغمرهم في بحار رضوانه فعرفهم الكون بسهله وجهاله. رب صل وسلم على سيدنا محمد ختام الوجود وبدر كماله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته. ما هبت الريح الصبا وما ترنم الذاكرون بجلاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukajumuika na tukawa katika hii sehemu tukufu kwa ajili ya kupokea na kuchukua nasaha kwa mashehe zetu na sisi kuzifikisha sehemu ambayo kwamba inastahiki, ikiwa kuziingiza kwenye nyoyo zetu, kwenye nafsi zetu, na kuwafikishia wale ambao kwamba waliokuwa dhima kwetu sisi. Mada yangu ubora wa siku ya Ashura, na sio Ashura peke yake tu. Mwenyezi Mungu ametupenda sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametukirimu na ametuboresha na mengi katika mambo ambayo kwamba ametupa akayafanya kuwa kwetu ni tunu, tukimaanisha kwamba wengine hawajapewa katika hayo ambayo kwamba tulipewa sisi. Moja katika mambo haya ni siku ya Ashura, siku ambayo kwamba tukufu, siku ambayo kwamba yatajalla rabbuna liibadihi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amejitolea na anajitolea, anajikunjua, yani hana ile kujali, anatoa bila ya kujali kwa waja wake, na waja wenyewe ndio sisi ummati Muhammad sallallahu wasallam baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ukitaka kujua ubora katika mambo, miongoni mwa mambo yaliyotokea katika siku hii, mambo mengi sana yametokea ndani ya siku ya Ashura. Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi afdalu salati wa tamu taslim, yeye tukio lake lile la kufika baharini akaokoka na Firauni akateketea akazama, lilikuwa ni siku ya Ashura, kuonesha ubora wa siku hii. Bal qila, kauli dhaif, haimo katika masadiri tashria, ndio wanavyosema. Qila, wale watu wa Yunus, Nabii Yunus vile vile watu wake ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwakubalia toba, ilikuwa ni siku ya Ashura, ilikuwa ni siku ya Ashura. Watu gani ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewazungumzia ndani ya Qur'an? Falaula qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna, mpaka mwisho wa aya. Wale watu wale ambao kwamba Nabii Yunus walikuwa wamempinga Nabii Yunus, wamempinga wamempinga wamempinga, wakataka kumfuata mpaka tukio likatokea, tukio kubwa la Nabii Yunus maarufu. Akatoka akakimbia, akaingia kwenye jahazi, akatokea yaliyotokea, akaingia katika tumbo la yule samaki. Abdullah bin Mas'ud anasema katika riwaya ambayo kwamba ameitaja Imam al-Baghawi katika Maalim at-Tanzil, katika khutba ya jana, katika maneno yaliyozungumzwa, mmoja katika watu alinifuata akasema, hii kauli sioni, haipo hii, kwamba Nabii Yunus alikaa kwenye tumbo la samaki muda wa siku 40. Akasema kwamba kauli iliyopo ni kauli ya siku 7. Nikamwambia hiyo kauli ya siku 7 ni sahihi ya Ibn Kathir, lakini kauli ya kwamba siku 40 ni sahihi, angalia kwenye Maalim at-Tanzil. Haya ni maneno ya sahaba Abdullah bin Mas'ud katika Maalim at-Tanzil, ibtala'ahu al-hutu faahwa bihi ila qarari al-ardi as-sabi'ati 40 yawman, faahwa bihi ila qarari al-ardi as-sabi'ati wa kana fi batni al-huti 40 laylatan fasami'a sautan, wapi? Fasami'a sauta al-hasa faqala subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii ni hadithi Abdullah bin Mas'ud, hadithi mawquf, kwa sababu maneno ya sahaba ni hadithi mawquf. Wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin Fahuwa mawqufu zukin, watu wa mustalah wanasema. Kwa hiyo ni maneno ya Abdullah bin Mas'ud, lakini ni hadithi, kwa sababu ni maneno ya sahaba, ni hadithi, hakuna shaka. Maana yake ni kwamba Abdullah bin Mas'ud anasema hii hadithi, Nabii Yunus alipokuwa ametumbukia katika kile kinywa cha yule samaki mkubwa, alikaa mule ndani ya masiku 40. Yule samaki alienda naye mpaka chini kule, fahawa bihi ila kharari al-ardi sabi'ati, akaporomoka naye mpaka katika kilele cha ardhi kule, ardhi ya saba chini kabisa, akatulia naye. Akakaa Nabii Yunus muda wa mausiku, ndo masiku yenyewe mausiku 40. Akasikia tasbih ya nani? Tasbih ya vile vitu vilivyokuwa chini, majiwe na vinginevyo. Mungu anasemaje kwenye Qur'ani? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu kinamsabih Mungu, kila kitu, mlima, mchanga, kila kitu, majani, miti, kinamsabih Mungu, lakini Mungu anasema sisi hatufahamu. Kwa hiyo Nabii Yunus akasikia kule tasbihi, vile vitu vinamsabihi Mungu, majiwe na majani na vinginevyo, na yeye akaleta hii tasbihi. Alipoleta hii tasbihi, malaika mbinguni wakasikia tasbihi ya Nabii Yunus huku chini, ukubwa na fadhila ya ubora wa hii tasbihi. Riwaya imekuja, ameitaja Ibn Kathir, kharajat alkalimatu tahifu hawla alarsh faqalat almalaikatu ya rab hadha sawtun da'ifun ma'rufun min biladin gharibatin. Faqala Allah azza wa jalla na'am ama ta'rifuna hadha? Faqalu la. Qala hadha Yunus. Faqalu ya rabbi abduka alladhi la yazalu yurfa'u lahu 'amalu salihu wa du'atun mujabatun. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala na'am. Faqalu ya rabbi ama tarhamu ma kana ya'malu fi ar-rakha'i fatunjiyahu min al-bala'i. Maana ya maneno, maana ya hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipokuwa kule, alipokuwa anapiga zile tasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, baada ya kusikia vijiwe na vile vilivyokuwa kule vinaleta tasbih, malaika nao wakasikia tasbih yake, uzito na ukubwa wa hii tasbih, hasa siku kama hiyo ya Ashura, ukubwa wake. Wakasema mja wako gani huyu? Sauti yake dhaifu, lakini sauti maarufu. Alafu inaonyesha huyu yupo katika sehemu ambayo ya kigeni, sio sehemu yake alizoea. Yupo katika tadhallul, yupo katika kubembeleza, yupo katika kubembeleza, analia Mungu, ana jambo huyu. Sema kwa nini hamjui? Mungu akamwambia hamjui, si hatumjui. Sema huyu Yunus. Sema ya Rabbi, huyu Yunus mja wako ambaye kwamba ni mja mwema, anafanya matendo mema. Huyu Yunus, huyu Yunus ndo ambaye kwamba Yunus dua yake akiomba inajibiwa. Sema ndio. Wakamwambia wanamuomba Mungu sasa baada ya kusikia tasbih, e Mwenyezi Mungu, kwa nini usimrehemu? Kwa sababu wakati hayupo katika shida alikuwa akifanya mema. Kwa kuwa sasa hivi yupo katika shida, muonee huruma kwa yale mema aliyokuwa akiyafanya wakati wa shida. Maana yake kwamba ndio ile taarraf ila Allah fi raha yaarifuka fi shida, maneno ya Mtume Muhammad, mjue Mungu wakati wa ukiwa wakati wewe una starehe, Mwenyezi Mungu atakujua ukiwa na shida. Sio wewe ukiwa na shida umefukuzwa kazini, ofisini, wapi unaanza kuwatafuta watu wakusanye wakusomea kul huwallahu sijui yani wakati ule una starehe, mjue Mungu. Wewe ukiwa na shida Mungu atakukamata, atakukumbatia. Taarraf ila Allah yaarifuka fi shida, ndio hiyo maana yake kwamba wale malaika wakawa wanamuombea Mwenyezi Mungu, msamehe huyu, wakati wa starehe alikuwa anakujua sana, msamehe huyu mtu. Mwenyezi Mungu fa amara, riwaya ilivyokuja ikamalizia hivyo, fa amara alhuta fa alqahu bil arai, akamwamrisha yule samaki akamtupa wapi? Bil arai, nchi kavu. Ndio ile fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibi alhuti idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil arai wa huwa madhmum. Vumilia Muhammad, usiwe kama huyu Nabii Yunus alikasirika akaondoka alipokwenda huko. Vumilia, wala takun ka sahibi alhuti idh nada wa huwa makdhum, wakati alipomuita Mwenyezi Mungu akiwa na majonzi, akiwa na hasira, laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, lau si kama rehema yangu imemkuta, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, tungemtupa huko nchi kavu tena akiwa madhmum, ai mulamun ala martakab, ana akiwa mwenye kulaumiwa kwa yale aliyotenda. Nini maana yangu? Kuonesha ubora wa hii siku. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mlivyosikia hapa kwamba akatutaka na sisi tuiendeleze. Alipoona wanafunga wale Mayahudi akasema hii siku takatifu lazima niwaendelezee ummati wangu, ummati Muhammad. Hiyo siku hiyo Ndio Nabii Yunus alitolewa katika tumbo la yule samaki. Uradi wake uliomsaidia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, alikuwa anausoma. Na ndio maana ikawa kwamba mtu ambaye kwamba mwenye sidqu tawajjuh, ukweli wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, siku kama hii haiwezekani ikampita bila ya kuleta uradi huu. Angalau 40, imeshindikana 21, yani hivyo, yani isimkose.
Hii ni Mtoro TV.